Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mwendelezo. Huu ni mwendelezo wa kile ambacho Harmonize aliposti kuhusiana na vitu ambavyo ameplani kuvifanya. Nadhani utakuwa unakumbuka jana usiku Harmonize aliweka posti ambayo ikasababisha wadau wengi sana wakawa wako very close, wakawa wako karibu sana na page yake kwa ajili ya kutaka kufahamu kwamba nini ambacho kita happen. Nadhani utakuwa unaelewa kutokana na kwamba Harmonize bwana aliweka posti akaandika kwamba akilewa tu, alikuwa ameweka posti amepiga picha chupa ya mvinyo akiwa anaelezea, akaweka kwenye caption pale akaandika kwamba akilewa basi ataamua ataweka mambo wazi, yani atatoboa siri kwamba ni nani ambaye yeye anampenda. Umeona bwana eh? Ni kwamba Harmonize aliweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wako attention, watu wengi sana wakawa wako karibu na Harmonize kutaka kufahamu kwamba huyo mwanamke ambaye yeye Harmonize anampenda ni nani. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa very close na page ya Konde kwa ajili ya kutaka kufahamu baada ya yeye kulewa ni nini ambacho atakizungumza. Umeona bwana, lakini baada ya kulewa bwana, ni kwamba baada ya kumaliza ni ile chupa ya Hennessy, ni kwamba akawa anaenda sijui kuitupa, akawa amerekodi tena video nyingine akiwa anaimba wimbo wa Diamond. Umeona, lakini hajaweka wazi wala haja reveal kwamba ni nani ambaye yeye anampenda kama the way ambavyo alivyoahidi wakati anaanza kunywa chupa hilo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, watu wengi sana wamezungumza, lakini kitendo cha Harmonize kumaliza kunywa ile pombe alafu akaanza kuimba wimbo wa Diamond, wakaona kabisa kwamba okay, hapa bwana anatafuta kiki tu, hana jipya. Ni kwamba Konde bwana ameamua kuimba wimbo wa Diamond ambao unaitwa Nimpende Nani, wimbo ambao Diamond alitoa muda sana. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wametafsiri kwamba moja kwa moja wamesema kwamba bwana, bila Diamond kiki yoyote ile ya Harmonize hainogi. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kulewa na kuanza kuimba wimbo wa Diamond Nimpende Nani, watu wakawa wameona kabisa kabisa kwamba ilikuwa tu ni kiki, ameamua sasa aimbe wimbo wa Diamond ili azungumziwe kwamba ameimba nyimbo ya Diamond na vitu vingine kama hivyo. Msikilize hapa Harmonize mwenyewe.
Bombo kla mama sita, nimpende nani, nimpende, nimpende nani, nimpende, yasiwe kama ya Wema Sepetu, siku magazeti. Bombo kla mama sita, nimpende.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala ambalo yeye amelifanya. Kwa mfano, kuna peji hapa amesema kwamba Harmonize amemaliza chupa sasa anaimba Nimpende Nani ya Diamond. Alafu akaelezea kwamba Makonde Harmonize TZ amemaliza chupa ya pombe sasa anaimba wimbo wa Nimpende Nani wa Diamond Platnumz, na alisema kwamba atatambulisha mpenzi wake baada tu ya kulewa. Haya, ukachana hiyo, kuna peji nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika the same thing wakiwa wanasema kwamba bwana da, sasa kulikuwa na ulazima gani kuimba huo wimbo wa Diamond kama sio tu kutafuta kiki? Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize bila Diamond, kumtaja Diamond au kufanya chochote kile kumuhusu Diamond, kiki hainogi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo watu wame conclude hivyo. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza baada ya hayo yote kutokea. Kwa mfano kuna mtu mwingine hapo, kuna watu hapa wamekuja wamesema kwamba kwani amekosea nini hapo? Kwa mtu anasema kwamba wala hata sio kiki, ni jinsi tu alivyojisikia. Kwa mtu hapa amekuja ameandika comment ndefu sana hapa. Umeona eh? Ameandika kwamba acha Harmonize tu, ukweli usemwe, hata media za hapa Bongo nazo pia ne, wote pia hawawezi kuacha kumtaja Mondi au Zuchu. Comments na views hukosekana, ila ukimtaja Diamond ama Zuchu, iwe kwa uzuri ama kwa ubaya, lazima comments na views zitakuwa ni nyingi kuliko kawaida. Yaani hadi leo hii kuna watu bado wanaamini kwamba ukimtukana Mondi ama kumsifia ndo unapenya mjini. Wanauza but wakitaja Mondi ama Zuchu wanauza zaidi, iwe kumtaja kwa mazuri ama kwa ubaya. Kwa mtu amekuja kuweka hiyo comment. Kwa hiyo ina maana kwamba Harmonize naye pia imebidi ajigusanishe kidogo na Diamond kumtaja kivyovyote vile, ili mradi jambo lake liende town. Kwa hiyo ni moja kati ya maswali. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa bado mshamba sana. Kwa mtu anasema kwamba jamaa kiufupi ni kwamba amezingua. Kwa mtu anasema kwamba bwana wewe mwenyewe pia bila kumtaja Harmonize watu hawakusikilizi. Kwa mtu anasema bwana kuna shida kwani akifanya hivyo. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli umenikumbusha kitu, subiri kwanza.
Nikaisikilize hii ngoma. Kuna mtu baada ya kusikia Harmonize anaimba wimbo wa Diamond Nimpende Nani, ameamua aende akausikilize huo wimbo wote mwanzo mwisho. Kuna mtu anasema hii ni too much bangi. Kuna mtu anasema kwamba huyu jamaa amelewa, mwacheni tu mumsamee. Kuna mtu anasema sasa hivi Diamond hamuongelei dogo hata kidogo, anaonekana kabisa anapotea kila akijaribu wapi. Kwa maendeleo ya kipaji na hazina ya taifa, Diamond aongee kidogo tu ili huyu dogo arudi mjini. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba Diamond anapotea, sorry, Harmonize anapotea na sasa hivi Diamond wala hamzungumzii wala kujihusisha naye kwa chochote kile. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana nyie nanyi maandishi yenu bwana mnakosea, shida ni kitu kumtaja Diamond. Kwani huyo Harmonize mwenyewe amemtaja Diamond? Okay, hajamtaja lakini ameimba wimbo wa Diamond Nimpende Nani. Kwa mtu anasema kwamba Diamond ndio baba yake, kwa hiyo lazima aimbe nyimbo zake. Kwa sababu kiukweli ameona kwamba watu hawana habari na yeye pia alikosa cha kuposti, na ndio maana akakusudia ili mradi tu apate cha kuposti kwa siku hiyo, kwamba Konde bwana alikosa cha kuposti, kwa hiyo ikabidi aimbe wimbo wa Diamond alafu aposti hiyo video juu pale Insta story. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli bwana hapo anatafuta kutrend tu huyo mjomba, mziki umeshamshinda, ila kilichobakia yeye ni fujo tu za hapa na pale mtandaoni. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli huyu jamaa bwana, aha. Haya, kwa mtu anasema kwamba kiukweli bwana ni kwamba unatuvuruga tu. Toka uachane na Poshi tunaona tu kwamba umezidi kukonda na hakuna chochote ambacho unachokifanya kwenye game. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo kwamba Harmonize tokea achane na Poshi hakuna anachokifanya kwenye game. Umeona bwana. So comment nyingine, aha, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba kwani kuna dhambi gani kumtaja Diamond? Hebu acheni uzwazwa, kwani kuna mipaka ya mtu kuimba? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kama amefikisha ujumbe basi haina shida, hizo ni feelings zake, mwacheni tu aimbe sasa. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, lakini katika page nyingine huku napo kuna maoni pia yamekuja kuwekwa. Kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu anasema hivi Bukua Milioni iliishia wapi? Wamekuja kuulizia ile kampuni ya Harmonize ambayo ilikuwa ni kampuni ya kubeti, anauliza kwamba imeishia wapi. Kama vile inaonekana kwamba ilikuja kwa kasi sana, alafu sasa hivi tunaona kimya, haina moto tena kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu Harmonize bwana, huyu ni msanii wenu, kwa hiyo hakuna kingine, mumvumilie. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana Mwamba anachekesha kiukweli. Kwa mtu anasema kwamba bwana mambo tunayoyapenda sisi ndo haya. Kwa mtu anasema kwamba ila huyu anatuchelewesha tu kulala. Umeona, kwa mtu ameandika hivyo. So ina maana kwamba kuna watu walikuwa hawajalala jana wakiwa wanataka kujua kwamba Harmonize anampenda nani, lakini at the end of the day ameimba tu hiyo nyimbo ya Diamond akatupa chupa akaenda zake kufanya mambo mengine, wala hajataja kwamba ni nani ambaye anampenda. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.